Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena kwenye taarifa zetu. Habari mbaya zimeweza kumfikia kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja Raila Odinga asubuhi ya leo baada ya Miguna Miguna kuweza kushirikiana naye Evans Kidero kuweza kumpiga chini Raila na kuchukua uongozi kama vinara wa eneo la Luo NYANZA. Hata hivyo, hii inaibuka wiki chache tu baada ya Raila Odinga kuweza kushindwa naye William Ruto katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka wa 2022. Kulingana na gazeti la Taifa Leo, Raila Odinga ameweza kuamka asubuhi ya leo na kupata taarifa za kushtua sana ya kwamba Miguna Miguna ameweza kushirikiana naye Evans Kidero na kuweza kutangaza ya kuwa wataweza kuichukua NYANZA kutoka kwake mikononi mwake Raila Odinga na kuwa vinara wa eneo hilo. Hata hivyo, Miguna Miguna pamoja na Evans Kidero sasa hivi wanampiga vita sana Raila Odinga ili tu waweze kuongoza eneo hilo, wakitoa madai ya kuwa Raila Odinga amezorotesha maendeleo ya eneo la NYANZA Luo.
Nikiweza
Nikiweza kurejelea maneno yaliyoweza kunukuliwa na gazeti la Taifa Leo siku ya leo, yaliweza kunukuu na kusema hivi: Miguna Miguna na Kidero wametangaza mipango ya kumng'oa kinara wa ODM kama kigogo wa eneo la Luo na NYANZA, wakimlaumu kwa kukwamiza jamii hiyo kisiasa na kiuchumi. Tukumbuke ni siku chache tu tangu Miguna Miguna aweze kurejeshwa nchini kupitia amri yake President William Ruto, na sasa hivi Miguna Miguna ameweza kuzua vita vingine vikali akiungana naye Evans Kidero ili tu kuweza kumtoa Raila Odinga kama kigogo ama kinara wa eneo la Luo na NYANZA. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi zake Miguna Miguna pamoja na Evans Kidero? Ningeomba kukuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.